Hai, karibuni tena katika kipindi chetu cha J&R Chat, na leo tunakuja kidogo kuchat kuhusiana na kitu kimoja cha muhimu. Swali, je, mtu anaweza kwenda mbinguni kwa matendo mema tu au matendo mema, mtu ambaye anaamka anafanya kila kitu chema, kwa matendo mema tu unaweza kufika mbinguni?
Yaani matendo mema yanatosha peke yake bila Yesu? Je, inatosha kusema kwamba mimi ni mtu mwema? Si unawasikiaga wazungu Joy wakisemaga "I'm a good person"? Unawasikiaga wengi eh? Alafu anashangaa anasema "I'm a good person, why am I not going to heaven?"
Wengi sana.
Umeona? Kwa hiyo ndio.
Ha- Hata hata mwingine anakuambia hivi, kuna mimi mmoja aliniambia kwamba I don't need to go to church, I don't need to pray much, I do good to people.
Mm, mm, yes.
Kwa hiyo ina maana anafanya matendo mazuri, kwa hiyo anaamini yale yanatosha kumpeleka mbinguni.
Mm,
Sasa je, kweli ni kweli?
mm,
Na kuna watu wengi ambao pia nafikiri Rebeka, sio wazungu tu, hata wengi kina weusi kama sisi au Afrika au watu wa sehemu tofauti tofauti, nafikiri wengi watakuwa na believe hivyo kwamba labda kwa kutenda kwao mema tu bila kuwa na kitu kingine wanaweza kwa, yani inatosha. Mtu anatoa nini sadaka kwa maskini kwa mfano, ni matendo mema, si ndio?
mm, mm, mm.
Na wako wengi ambao wanaweza wakasaidia watu wasiowajua. Labda kingine, kwa mfano matendo mema mengine tujaribu kuyaangalia, wengi na
Wengi especially tukitaka kuangalia kama wa celebrity unamkuta say kama Madonna au Oprah Winfrey. Jana nilikuwa nasikiliza nani moja wanasema Oprah kuna siku amefanya mkutano, wamekuja watu karibu 15,000 ambao amewasaidia, amewasomesha wengine mpaka wamefika PhD level, na wengi wanasema bila yeye tusingekuwa kokote.
yes.
Huyo alikuwa amekifanya hicho kipindi anauliza kwamba je, wewe ukifa, je, kuna watu watakaosema kwamba bila wewe wasingefika walipofika?
Mm, okay.
Umeona? Kwa hiyo lakini na ukiangalia sei siku Oprah anakufa, watu wengi watasema amenisaidia hivi, amenisaidia hivi, ameenda mahali pazuri kwa sababu amewasaidia. Lakini kiukweli, ehe, kiukweli Biblia inatuambieje?
Yeah, kwa sababu alikuwa mtu mwema. Mm.
Ukisoma Yohana 4 14 mstari wa sita inasema Yesu akamwambia, yaani alimwambia nani? Unajua Tomaso, maana Tomaso ndo alikuwa anauliza. Tomaso mstari wa tano anauliza, "Bwana, sisi hatujui uendako, nasi twaijuaje njia?" Kwa sababu Yesu alikuwa anasema anaenda kwa baba yake. Yesu akamwambia, "Mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi." Kwa hiyo ina maana ehe, ina maana uwe mtu mzuri, watu wakufanyeje, unafanya kila kitu chema toka ukiamka mpaka unaenda kulala, lakini kama umwamini Yesu.
Okay. Yeah. Yeah. Kwa sababu yeye amesema yeye peke yake ndiyo njia, kweli na uzima.
Mm,
Na ndio maana mara nyingine nafikiri watu wengi kwa sababu wanafikiri ni matendo mema tu, ndio maana mtu anaweza akaamua kuacha kuamini, kuwa na imani yoyote au kumwomba Mungu kivyovyote vile, alafu akaamini tu kwamba mimi kwa vile naenda hospitali nawasalimia wagonjwa, nawapelekea hivi, nafanya vile, haya matendo yangu. Mungu haogopi matendo mema, kwa sababu anyway naturally kwanza tumeumbwa tuwe wema, umeelewa? Na ndio maana tunapokuwa tunashindwa, hata wale ambao wanafikiri wako wema naturally, lakini bado kuna zile dhambi zingine ambazo ziko kichwani, ziko moyoni, ziko nini, ambavyo hizo ndio zinatakiwa kwamba wewe lazima uwe na Mungu ili aweze kukutakasa, ili aweze kubadilisha nini nafsi, kwa sababu huwezi ukasema kwamba kwa kutenda matendo mema ndio kuna kubadilisha, kuna kuokoa.
mm,
Hapana, la sivyo ingekuwa ni hivyo basi tungesema matajiri ambao wanasaidia watu eh, maanake wako matajiri ambao hawasaidii na wako matajiri ambao wanasaidia sana. Tungesema wale wanaosaidia wanaofanya mema wote wangeenda mbinguni, lakini unfortunately sio hivyo.
mm. Na ndio kitu kikubwa ni kwamba tujifunze kwamba sababu kubwa ya kuja kwa Yesu duniani ni kwa sababu mwanadamu alivyopewa afanye sheria alishindwa. Kwa sababu kwenye tatizo la sheria ni kwamba ukivunja moja umeharibu zote.
Mm,
Yaani huwezi ukasema "Ah, mimi kwa vile sijaua ni umetamani basi nimetamani tu."
zote ya.
Yaani sheria ukivunja kimoja tu umevunja zote. Kwa hiyo wanadamu ambao waliishi kwa sheria walishindwa. Mm? Unaanza upya kila saa.
Fikiria kila saa unahesabu, sijui ulikuwa na daftari la
Hapo. Na ndo na ndo maana Mungu, na ndo maana Yesu kumbe kweli alikuja akasema sijaja kuivunja sheria ila kulitimiliza. Katika kuitimiliza naona in a way ni kwamba msiishi kwenye sheria.
mm.
Kwa hiyo ikawa pia imetusaidia kiasi.
Ehe.
Eh? Japokuwa sheria ndo nasema sheria kama sheria haziepukiki, kila nchi ina sheria zake. Na nilivyosomaga nikaja nikajua kwamba unaambiwa usipojua sheria ya nchi fulani, whether unajua kusoma hujui kusoma, uko wrong. Ukifika sehemu ni lazima ujue sheria za ile nchi. Hata Tanzania kuna kipengele nafikiri kwenye katiba kinasema kila mtu ambaye anaishi Tanzania lazima ajue sheria za nchi ya Tanzania. Kwa hiyo huwezi ukasema kwamba tu nimevunja sheria.
Yaani wanasemaga hivi not know being ignorance kwenye sheria haikufanyi uwe nani uwe nini uwe huna kosa, yeah, uwe excused.
Excuse. Mm, yeah.
Kwa hiyo sasa Bwana Yesu alikuja kwa sababu what happened is sisi baba yetu Adamu alipokosa ile dhambi, dhambi lazima ihukumiwe. Shida ni hivyo, dhambi lazima inahukumu. Ndio maana unaambiwa mshahara wa dhambi ni nini? Ni mauti.
Mauti.
Mm-hmm. Kwa hiyo sasa dhambi ndani yake ni mauti. Ili usiwe na dhambi utimize hizo sheria. Sasa sheria huwezi, ina maana dhambi ni mauti. Kwa hiyo Yesu alichokifanya amekufa kulipia hilo deni kwamba jamani, huyu asipewe huu mshahara, mimi hii damu yangu ndio ilipie hiyo nani.
Mm,
Sasa wewe usipomwamini, alafu mimi wanamwambiaga na kuna mtu wa karibu sana na mimi wananiulizaga, wanamwambia hivi, yani hata ukafanya nini, dhambi kubwa kuliko yote ni kutokuamini kwanza kuna Mungu. Hiyo ni dhambi,
mm,
umeona eh? Kwa hiyo hata ukasema umefanya nini, hata umejikatakata, wale wanao, unajua kuna dini nyingine mpaka wanajikatakata na madani watoke damu, ndo wanavyojisacrifice, lakini kwa sababu yes, yes,
mhm, mhm. Labda wanakuwa nafikiri wanajiokoa wenyewe, kwa sababu kama shida ni damu, labda anajiokoa na damu hiyo.
umeona eh, au
Sasa wanataka kufanya mambo ya mwisho wa dunia kabla, yani ile baada ya Yesu akishaondoka chukua kanisa, ndio watatakiwa kufanya hivyo, sio sahizi.
ume,
Mhm.
mwenzangu, na saizi damu iko afu bure, yaani we kazi yako tu ni kuamini kweli Yesu alikufa kwa ajili yangu mimi, Bwana Yesu nakupokea na tubu.
Yeah,
That's it, it's not even hard.
yeah, kabisa.
Umeona? Mm.
Mm. Basi kwa hiyo hata tusipotaka kuzunguka sana, tunataka tu kujibu swali la wale watu ambao wanajiuliza kwamba kwani kwa matendo yangu mema, eh? Na mwingine hata na compare, mbona mimi ni mwema kuliko wewe? Mbona mimi nafanya 1 2 3 4?
Eh,
Yeah, wanakwambia.
yes, hapo
Kuna mmoja alisema hivi, you see, nimewanunulieni lunch, wewe hujawahi kutunulia lunch, wewe hujafanya nini nini. Na hapo ndo anajibu kuconvince kwamba sasa wewe ndio unasema Mkristo. Unaambia no, mimi sio kwamba sijataka kununulia kwa sababu nini, ni kwa sababu siwezi kuafford kuwanunulia wote. Ah, lakini mimi nimetenda mema. You want to tell me siwezi kwenda mbinguni?
sasa ndio umenikumbusha nini kazini. Mimi si nimeanza kazi mpya. Kwa hiyo sasa mmoja wetu mmoja kwenye ofisi yetu tuko wanne. Sasa mmoja alikuwa anaumwa, hiyo wiki ameumwa, mi ndo nimeanza, sijachukua hata sina hata namba yake ya simu. Sasa ameumwa, kila siku nafika, ajaja leo, ajaja, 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 ajaja. Kaja Monday inayofuata amekuja, mimi namwambia oh, pole maskini, sikuwa na namba yako. Huyu mwingine kanijibu Rebecca, afu unasema umeokoka, umeokoka. Mi nimempigia nimekupigia simu mara ngapi? Na mimi sikuwa na namba yake. That's an excuse. That's an excuse. Why you didn't take the number? And then you say you are going to heaven.
Mhm.
Yani anaanza sasa kuko hivyo hivyo unavyosema wewe kwamba yeye ndo anaenda kwenye heaven kwa sababu yeye ana care, mimi si care.
Umeona eh?
Wakati mimi nimesahau kumwambia yeye naomba na
Okay. Umeona? Mm. Yeah. Kwa hiyo ndio hivyo kwamba ni vizuri kutenda matendo mema, lakini mtu asije akajidanganya akafikiri kwa mazuri ninayofanya na kwenda mbinguni.
mm. Mm.
Kuna wengine ambao nasema kwamba kama kuna nani kwenye Biblia kwa matendo yake mema Mungu ilibidi, yani Yesu ilibidi amuokoe. Kwa hiyo lazima uokoke ili uende. Kwa hiyo labda ni kumwomba Mungu akusaidie kwamba matendo yako mema yakufate baada ya kumfuata Yesu yasipotee. Umeona kwamba hayawezi kukupeleka, lakini kuwa mwema mpaka ukutanishwe, yani Mungu akufanye ile kukuvuta kwa nguvu kwamba mm, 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 mm.
Mm. Yaani ni wale watu Joy, wale watu kuna watu si tunawajua watu wema eh, huwa unakumbuka watu wetu wale ambao tunasemaga Mungu tunaomba umuokoe.
Yeah,
Yaani huyu anafanya matendo mema sana. Yaani kuna mtu unamuona kwenye maisha anafanya too much kuliko hata Wakristo wengi waliookoka, lakini bado hajampokea Yesu.
too much. Mm,
Kwa hiyo mimi huwa na Joy tunakaga tunasema jamani, yani huyu angeokoka afu haya matendo yake yote yaende na yeye, sijui atapata the sijui
yamfuate.
Ndio mnafika kule mnamwangalia mnasema sio mwenzetu.
Taji gani atatulipa? Sio
Umeelewa eh? Kwa hiyo jamani, ni vizuri kwamba tenda mema, lakini jua kwamba bila Yesu utakuwa tu unapoteza muda. Unaona eh?
Yeah.
Kwa hiyo na ni sawa na kusema sijui nile nisishibe au nisile alafu nikiangalia chakula nikiweke hapo niamini tashiba.
Mm.
Hapana. Kama unamjua Yesu na unajua matendo yake mazuri, mkubali ili yeye awe nini?
Mm.
Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ili mema unayoyatenda yasipotee. Mungu awabariki.
Na kuna faida nyingi jamani kumfuata Yesu. Cha kwanza ndo kama ile Biblia inayotuambia there is no condemnation to those who are in Christ Jesus. Yeah? Yani hamna, yani unapata kuna furaha fulani. Kuna ule mstari unasemaje? Mwana wa Adamu akikuweka huru anakuweka huru kweli kweli. Yaani unajua hata kama ukiwa unatenda mema. Ah, tena leo nadhani jana kuna mtu amejiua, nadhani ni cricketer or something. Kwa leo kazini walikuwa wanazungumzia. Wanasema kumbe nani jamani, kumbe watu tu wana hela alafu hawana raha. Umeona eh? Kumbe kuna pamoja na kuwa ni mtu ambaye watu wanaona ana kila kitu, ameachieve everything, lakini hana amani mpaka anafika point ya kusema ngoja niondoe maisha yangu. Lakini ukiwa kwa Yesu, amani tele, furaha
Tele
tele, ushindi, malizia
tele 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 tele.
tele tele. Amen, amen.
Mm.
Sawa wapendwa, leo hatuna nani sana, lakini ndivyo hivyo.
Mm.
Kama bado hujaokoka, embu mkimbilie Yesu. Yeye yuko hivi, amefungua mlango wake. Neno la Mungu linasema nini? Anagonga mlangoni, ukifungua mlango anaingia. Amen,
Mm. Amen. Basi sisi tuishie hapa, tusiwachoshe na mambo mengi, ila msisahau kusubscribe, kushare na kulike. Watafute wale rafiki zako wote ambao ni wema sana, tunaomba watumie meseji na Mungu atakubariki. Bye.
amen, amen.